Greetings watu wangu, na leo nataka niwapeleke maraondi vile tulienda World Bee Day. So Wagwan location ilikuwa pale Ildamat Stadium ndani ya Kajiado County. Though kupata kila kitu, lakini ile kidogo tulipata, hope utaenjoy. So stay with me tuone vile kulienda hapo Ildamat. Though nilifika late, lakini after kuland crime scene tuliangalia ma 1212 positions, tukapata wasee walishaongea, lakini ile session tulikuta ni session ya kulaunch na kukata keki.
Actually, we are harvesting our honey, and we are hoping that this will be a great stride towards the growth we are registering today. And we are advising that.
Presentations zilifanyika na illustrations za kulaunch union zilifanyika haraka haraka, and then our governor had this one to say.
Wapendwa, mmeona hii mambo ya nyuki ni biashara kamilifu. Tumewapatia equipment, zanaa za kuvaa wakati unafanya harvesting ya asali, na kwa hivyo tutaendelea kama serikali kuu na serikali ya kaunti kusupport farmers wetu katika hafla hii. Asante. Thank you.
Thank you very much. I request the rest of us to take our seats as I usher in the chief guest and His Excellency the Governor for cake cutting.
Sekta ya chakula nayo hatuchelewi. Very fast, let's go there.
Wacha tukule keki. I want to invite our governor, our PS, Jonathan Mueke, and our waziri, Dr. Achola. We want you to do us the honors.
Haya, mwimbie basi, muongoze vile atakata hii keki.
Eh.
Haya. Wow, wapi makofi? Keki tayari imeshakatwa. Yes.
Vigelegele tulipiga na zikaisha nao. You know what? Our governor is very funny. Hebu sikiliza vile alisema hapo. Ati yeye alikuwa nini?
Mheshimiwa Gavana anasema alikuwa mpishi, kwa hivyo hii kazi anaifahamu vizuri.
As always, kama kiongozi unafaa ulishe kwanza watu wako kabla ukule. It was a good example, so lisha nikulishe, lisha nikulishe.
Mama kutoka Isinya anampatia Mheshimiwa Gavana keki.
Then naye pia akafikiwa, ikabidi amelishwa sababu ndio kiongozi.
Very good. Makofi mengi sana.
Alafu sasa
Asante sana. Penina Tombo ndio chair lady wa Union. Asante sana kwa hiyo kazi. I request Your Excellency the Governor and our chief guest to just resume your seats. We will not sit, we will be upstanding for the national anthem as we bring this.
after the national anthem tulipata chance ya kuzunguka ile keki kupata yeah what taste like.
Nasikia keki iko na asali ndani.
Location ilikuwa fiti, decorations were on top, na party entertainment nayo pia tuwezi complain, it was just fine. Pia makwaya mingi zilikuwa. Many business organizations za hii biashara ya nyuki zilijitokeza, zili show off what they have, na watu wenye walikuwa kwa event they learned so much because there were a lot of creativities ambazo zilikuwa zimewekwa kwa hii business. Then our governor closed the session by
Lotorok aaku erubata eramatare nenotoki irmareita kumok oleng oisumita nkera enye neinasita endaa tenkaraki emirata enaisho olotorok. Neeku naa ajoki ntae entang'amu ena Enkai nayewuo matopon enoshi ake nikiasita. Najoki ntae ashe oleng. Nataka kusikia kwa MCA kidogo. Nataka kuengage nani? Nafikiri tuko sawa.
hivyo ndio tulifunga siku, nikarudi studio, and then it was a successful day. Lakini before tuende, mapose mapose, picha nayo ni lazima. Kama unataka kuzidi kupata video zangu, nipige comment, piga like, share na subscribe pale. Tutapatana next video.